Hapa namkuta bibi yangu amekaa mwenyewe kibarazani, bibi kapozi kabisa. Bibi, shikamoo.
Marahaba bwana huko.
Jambo.
Sijambo jambo.
Jambo.
Habari ya shughuli?
Nzuri.
Haya.
Bibi, mimi naitwa Asnati, natoka Sheikh Katoto TV. Sijui wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Hawa Juma.
Hawa Juma.
Eh.
Sawa bibi. Bibi, kuna swali nataka nikuulize.
Ehe.
Swali linasema hivi, kwa nini watoto, yani baadhi ya mabinti au wanawake wakitongozwa tu wanatanguliza pesa?
Ehe. Sijui wa roho.
Waroho
Wa malaya.
kwa sababu gani?
Wanakimbilia hela. Hawakimbilii mtu, wanataka hela wenyewe. Bila hela akubali. Awatangulize hela ndio akubali.
Kwa hiyo unaona hiyo ni tabia nzuri?
Mbaya, sio nzuri, sio nzuri bibi yangu. Mbaya hiyo. Sio enzi zetu hatufanyi hivyo.
Mlikuwa mnafanyaje?
Unajiendea tu mtu akikutaka unaenda tu. Mradi mmeshakubaliana.
Ili mradi mmeshakubaliana.
Sana kuoa mmeshakubaliana, mnaenda basi.
Kwa hiyo nyinyi enzi zenu mlikuwa hamtaki mambo ya mtu akutongoza sio hela sijui nini.
Mpe hapo, kamlete jui, kamlete glass.
Ilikuwa hamfanyi hivyo.
Atufanyaje?
Mlikuwa yani zamani mtu akiwa amekutaka amwanzi masuala ya hela sijui nini.
Maswali ingi ya nini bwana? Maswali matatu mawili mmeshaenda.
Mshaenda kumalizana.
Kumalizana.
Na uombi hela wala nini?
Hela ilikuwa hakuna kwanza.
Sawa. Kwa bibi, unawapa ushauri gani wa vijana? Unawashauri nini?
Hawa wajukuu wangu hawa ndio anapenda hela hawa waliosimama.
Unawashauri nini sasa?
Tawakataza kuanzia leo, waache hiyo tabia hiyo.
Bibi, hapo watu wanakutizama kwa sababu upo kwenye TV live, watu wanakutizama, wanakusikiliza, wanakuona. Sasa nataka uwape ushauri mabinti zako kwamba tabia ya kuwa wakitongoza tu wanatanguliza hela sio nzuri.
Sio nzuri. Mnasikia? Kuanzia leo mtu akitongoza wenda hivyo hivyo bila hela. Mmesikia? Mimi bibi yenu.
Bibi, umesema unaitwa nani?
Hawa Juma
Hawa Juma. Jamani, tulikuwa na bibi yetu ambaye anaitwa Hawa Juma wa Kondoa.
wakondoa.
Hapa nakuta kakaangu. Kakaangu sio kaniponda tu miguu, maana miguu yenyewe. Kaka, habari yako?
Salama, habari ya wewe?
Habari nzuri.
Karibuni na kazi.
Haya, asante. Kwa majina mimi naitwa Asnati, natokea Sheikh Katoto TV. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Saidi Mahamud Makota.
Saidi Mahamudi, kuna swali nataka nikuulize. Watanzania wanakuangalia, wanakusikiliza, wanataka pia kujua mchango wako upoje. Kwa nini kuna baadhi ya wanawake wakitongozwa tu wanatanguliza pesa?
Hiyo kwa mtazamo wangu na kwa fikira zangu, ninachokifikiria kwamba kwa nini wanawake wengi huwa wanatanguliza pesa baada ya kutongozwa, kwa sababu moja. Sababu ya kwanza ni kwamba uaminifu naweza nikasema ni mdogo. Kama uaminifu mdogo unapelekea kwamba baadhi ya wanawake wengi kuona kwamba bora nichume mapema kabla sijaanza uvumilivu, kwa sababu unakuta mwanamke mwingine anakubali kabisa kwamba kulala chini, kuanza na mwanaume katika mazingira magumu, mpaka hatimaye aidha wanafunga ndoa, wanafikia hatua nzuri tu, wana majumba, wana magari, lakini mwisho wa siku unakuta kwamba mwanaume kwenye ile faraja sasa anaingia katika swala zima la kutafuta mke wa pili kama msaidizi ambaye hajawajibika na swala lolote, hajaumizwa na kitu chochote katika utafutaji, lakini matumizi na starehe yanaenda kwa mke wa pili. Mwisho wa siku ndoa inaangukia sehemu mbaya, na hatimaye nakuta kwamba wanafarakana, yani wanaachana, na mwisho wa siku nakuta kwamba mwanamke anaishia kuacha aidha watoto au kuacha nyumba yake na kuishi katika mazingira magumu ambayo tofauti na yale ya mwanzo, na huku mwanaume akiendelea na maisha yake mengine ya furaha na amani. Sasa basi, mtu kama huyu anakuwa tayari ameshapatwa na tatizo. Kwanza psychologically amekuwa ameathirika, na la pili anakuwa hana utambuzi tena wa kusema kwamba saa hizi naweza nikapata mwanaume au mchumba yoyote nikawa naye mvumilivu. Lazima atakapopata mtu yoyote hata wa kumsalimia mambo vipi, basi kitakachofuata kwanza, ili kiweze kuwe kipimo kwake, Naomba vocha, naomba sijui kodi ya nyumba. Maana yake ni nini? Atumie kwanza kwa kipindi hichi kipindi, yani kipindi hichi ambacho yeye yupo naye, ili hata akija kukengeuka, akuja kukengeuka tayari ameshavuna cha kwake. Kwa hiyo hii mimi naweza nikasema ndio sababu kubwa inayopelekea wanawake wengi kuhitaji sana pesa kutokana na hali ya uaminifu umekuwa zero. Na hii si kwa kumtokea mwanamke tu, hata kwa kusikia kwa rafiki yake, kwa ndugu yake. Yaani hichi kitu kimeshakuwa kimezunguka katika jamii.
Kwa hiyo kumbe kuna wengine ambao tayari wanakuwa washapigwa na matukio, kwa wanaona nitakaye kutana naye salamu alaykum alaykum salamu, na shida ya shilingi 5,000 na shida 10,000.
Ipo sahihi. Na mwingine anatumia vile kwa sababu tu je, huyu kwa sababu tayari imeshatengenezeka katika kichwa chake kwamba huyu hana pesa. Sasa ili nijue kwamba hana hela kwanza, basi ngoja nimtengeneze mitego fulani. Bana, nisaidie 10,000. Ana gari na amekukuta kwa mguu, anakuambia bwana, tairi yangu imeharibika, imepata nini pancha, naomba nisaidie shilingi 50,000 au nisaidie shilingi 20,000. Lengo lake ni nini? Utakaposema huna, anajua huyu hana kitu. Siwezi kumvumilia tena mtu ambaye hana kitu. Kwa hiyo huyu ndipo nitasema tena nimvumilie, kinachofuata ni kupiga pesa kutoka kwangu, au nadumu naye katika mazingira ya maisha ya ugumu, mwisho wa siku naingia kwenye majuto. Kwa ndio maana unakuta baadhi ya wanawake wengi wameathirika kisaikolojia kutokana na hayo mazingira. Alivumilia kwa shida, aliishi kwa shida, wakafikia hatua ya maendeleo, wakafikia hatua nzuri tu ya kimaisha, lakini mwisho wa siku unakuta anaingia katika pingamizi zito la maisha magumu. Na maisha magumu yale yanamkuta mwanamke, si mwanaume. Kwa hiyo hilo ndio kubwa ambalo mimi naweza.
Na sasa Bwana Saidi, ukiwa kama mwanaume na kweli wanaofanya vituko ni wanaume wenzako, unawashauri nini hawa wanaume wenzako kwa kweli kwamba hili tatizo pia la yenyewe limekuwa kama sugu sana kwa upande wa wanawake, wanateseka sana?
Ndio. Ushauri wangu ni kwamba wanaume wakumbuke fadhila. Naposema fadhila ni kwamba kama mtu ameweza kukuvumilia katika kipindi kigumu sana cha maisha yako, mnalala chini, mnakula vitu ambavyo havieleweki, Mungu akajalia neema kwa baraka zake au kwa baraka zenu nyinyi, yani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akajalia mkapata riziki, ikakua, mkafikia hatua nzuri, mkawa na eneo lenu, mkawa na nyumba yenu, mkawa na gari yenu. Kikubwa kinachopaswa kama mwanaume, sawa, hatukatai kwa sisi Waislamu naweza kusema kwamba tunaoa watu wawili, lakini ndio maana Mwenyezi Mungu anasema usioe aliyakuwa usawa bado haujautengeneza. Hivyo basi nilichokawa na shauri, mtu ambaye anapaswa kufanyiwa kwanza kipaumbele sana, apewe priority ni mwanamke wa kwanza. Yule ndo anabidi apewe upendeleo hali ya juu, kwa sababu yeye ndiye alihangaika katika mazingira magumu sana ya maisha yako. Hivyo basi hata unapoamua kuoa mke wa pili, basi usionyeshe kwamba umebesi sana upande mmoja au huyu ana mapungufu sana, hali ya kuwa kwamba yeye ndio bora zaidi kwako wewe kuliko huyu ambao umemuoa sasa hivi, kwa sababu huyu uliomuoa sasa hivi hana nguvu, hakuwa mvumilivu, amekuta tu mali zako na anatumia vitu ambavyo amesha. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nawashauri kwamba wathamini kwanza mke wa kwanza, na usikubali kuoa mke wa pili hali ya kuwa kwamba huna ule uwajibikaji wa pande mbili. Hilo ndo kubwa ambalo naweza kushauri.
Kwa hili unahisi linaweza likasaidia baadhi ya wanawake kupunguza kwamba tu akiambiwa habari yako nzuri bwana na shida ya kiasi fulani kidogo litapunguza.
Kwanza itapunguza wanawake wengi waliotengwa. Wanawake wengi watakuwa katika mahusiano yaliyokuwa salama, watakuwa katika ndoa zao zilizokuwa salama. Ila kufuatilia wanawake wengi ambao wapo na watoto mitaani, wapo kwenye majumba ya kuishi peke yao, na maanisha bachelor, walio wengi ukifuatilia utaambiwa kwamba nilikuwa na mtu fulani nilimvumilia. Wengine walienda walikopa mpaka mitaji, walienda kukopa katika mikopo ili waweze kuwainua wapenzi wao, aidha kukopa pikipiki awe bodaboda, maisha yaendelee, umeona. Lakini mwisho wa siku maumivu yanakuja, anamfumania na mtu mwingine, sikia simu mwingine ametia mimba, anakuta vitu chungu mzima vimekuja vimejitokeza. Kwa hiyo sasa mtu kama huyo anapokuta tena kuna mwanaume mwingine anamtongoza, nafikiri atakuwa na maumivu. Kikubwa ni pesa. Ila endapo kama hivi vitu vikiwa vinatengenezeka katika usawa, mimi sidhani kama kutakuwa na mwanamke ambaye naomba hela nisaidie 50,000, kodi ya nyumba nadaiwa. Hivi vitu havitokuwepo, kwa sababu Na imani wanawake wengi watakuwa wamestirika. Hilo ndo kubwa kwa upande wangu.
Nakushukuru sana Bwana Saidi.
Ndio. Nami niseme asante.
Jamani, nadhani mmemsikia Bwana Saidi, ushauri kautoa. Watazamaji, nadhani mtakuwa mmefanyia kazi ushauri wake. Wanaume wenzake wote mpo mnamsikiliza, tupo Mbande Kisewe jamani.